Serikali imetenga katika mwaka huu shilingi bilioni 427 kwa ajili ya elimu ya juu, kwa ajili ya mikopo. Bilioni 427 haijawahi tokea. Ninachosema tu, na kwa vyote hatuna muda, serikali imewekeza sana kwenye elimu kama ilivyowekeza kwenye afya, kama mnavyosikia tulivyowekeza kwenye miundombinu. Kimsingi huduma zote muhimu serikali ya awamu ya tano imewekeza. Lengo ni kuangalia ni namna gani wananchi wengi walio vijijini wanaweza wakasaidiwa kuboreshewa hali yao ya maisha ili nao wafanane na Watanzania wengine. Nani angeamini kwamba siku moja Ngorongoro itapata lami? Tumeanza ujenzi wa barabara ya lami katika wilaya ya Ngorongoro. Ni kitu cha kihistoria. Na Mheshimiwa Rais mwenyewe anafuatilia kila siku kuhusu ujenzi wa barabara hii. Nani angeamini kwamba Ngorongoro kuna siku atakuja kuwa na umeme vijijini? Mradi wa REA awamu ya tatu umeanza Ngorongoro na kwa sasa umeme unawekwa kwa kuanzia katika vijiji 35. Yote kwa pamoja ni jitihada ya serikali ya awamu ya tano ya Rais John Pombe Joseph Magufuli pamoja na wasaidizi wake. Lakini ndugu wananchi, kuna mtu mwingine anafikiri kwamba hii ni siasa. Tunachoeleza ni utendaji ambao unaendelea, ambao wenyewe tayari ni mashahidi. Sio kwamba mnahadithiwa, mnaona shule inasimama, shule imesajiliwa tayari, sio kwamba ni majengo. Mmeona kuna mwalimu mkuu tayari, tuna walimu wengine wawili, shule inatakiwa ianze. Kimsingi shule imeanza. Na lakini vile vile nichukue fursa hii kumshukuru sana, tuna afisa elimu mpya. Mnafahamu kwamba hatukuwa na afisa elimu shule za msingi, lakini sasa tuna afisa elimu ambaye tumetumia muda mrefu kidogo kumtafuta kwa sababu tulitaka mtu akuje kubadilisha sura ya elimu katika wilaya yetu ya Ngorongoro. Hamuendi, hamfanyi kazi yenu ya kwenda kudhibiti ubora katika shule zetu au kuhakiki na kuangalia maendeleo ya wanafunzi. Na waagiza, kaeni kikao, fanyeni tathmini ya kwa nini shule wilaya yetu ilishika nafasi ya mwisho, lakini vile vile wekeni mkakati ambao nitahitaji kuuona wa kuona namna gani mnarudisha katika mstari unaotakiwa swala zima la ukaguzi na udhibiti ubora. Hiyo ni pamoja na kutoruhusu wanafunzi ambao hawajui KK kutofanya mitihani ya darasa la 4, lakini vile vile kufanya mtihani wa darasa la 7. Kwa sababu kuna wanafunzi wengi ambao wanamaliza darasa la 7 bila kujua kuandika wala kusoma. Hii haitakiwi, ndio vitu vinavyoleta kusoma, inakuwa tunamaliza shule ya msingi alimradi. Baada ya kusema haya machache, natoa agizo kwamba wanafunzi wote ambao ni watoro tuhakikishe kwamba wamerudi shule bila kusita. Tunafahamu vile vile kwamba changamoto nyingine ya watoto wetu kutoweza kumaliza shule ni swala la mimba za wanafunzi. Naomba nitumie fursa hii niwaeleze kwamba kumweka mtoto wa shule mimba ni kosa la jinai na inapingana na sheria ya elimu ya mwaka 78. Natoa agizo, afisa elimu, kuna vyombo vya ulinzi na usalama hapa, kuna vyombo vingine vya serikali, mtu yeyote yule ambaye atakutikana na kosa la kumweka mtoto wa shule mimba achukuliwe hatua za kisheria haraka kama sheria zetu zinavyotuelekeza. Lakini vile vile hata wazazi ambao wanashiriki nao vile vile wachukuliwe hatua za kisheria. Hili hatuna la msalia mtume, ni lazima tuhakikishe watoto wetu wanaenda shule.